Majaribu. Unaona ulimwengu huu hautaki neno lako liendelee. Bwana, unamuona mtu mbaya sana, majivuno katika ulimwengu wetu, sababu utawala wa Bwana sio. Bariki mambo yote tatendeka kwa mapenzi yako, wala pepo asipojaribu, wala mambo yote, hata mwanadamu siku akijiita yeye ni nani mbele yako. Bariki mambo yote, mkutano Bwana, uletee amani na usalama. Usalama wako julikane, mapenzi ya Bwana yaonekane. E Bwana, usindane na mambo yote ya uovu, leteni usindane na mabaya, wasijaribu hekalo la Mungu wala chakula za watu wa Mungu. Bwana, wewe ndio mbarikia, onesha onekane kwa kundi lako, hakuna shetani kwa kuja uharibu kitu. Usindane naye Mungu wetu, bariki mambo yote kwa jina lako. Tunajua yule mwovu wala sio kama asije na mambo yake. Wewe mwonaji wetu unatuonea mbali, wewe ndio mchunga wetu, mfalme wa mianzo isipokuchunga mtu bali alindaye ni Yesu peke yake. Ndio mkutano unawekwa ndani ya mikono yako, na mambo yote itakapoonekana mahali hapa yatembee na wewe, ionekanie na wewe Bwana, usiache watu wako. Mwanadamu si wa kuona, wewe ndio mwonaji wetu, wewe ndio mtendaji wetu, wewe ndio mwombezi wetu. Ubariki mambo yote kwa jina lako, jina lisiyopotea, mwanzo na mwisho lilionekana. Hata wewe mtu wa leo utawezana nayo, hautawezana na lile la leo. Vilishashindwa zamani na tena vitashindwa. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, ule aliumba mababu zetu, si Mungu wa kuachana nao. Bwana, kwa sheria zote tunaweka mbele yako. Mizigo yaweza mwanadamu bila kuweza ya Bwana anaweza kila kitu, anaweza na mambo yote anaweza. Bariki kwa jina lake, sababu ni jina lenye nguvu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Teni kule kama yule mwenyekiti anakuambia.
Na mwenendo wako kujaonyesha mbele za Mungu za mkutano kama huu. Mkutano ni wa Mungu, sio mwanadamu, sio chukia mwenzako. Hatutakataa neno la Mungu bila kusipolitumikia. Nitalifanya kama vile nilipoona na Mungu alionionyesha kwamba fanya hiki nami nitafanya. Hutakataza kitu wewe. Jua ya kwamba ogopa Bwana Mungu wako na usije ulitaje bure. Fanyeni kabisa Mungu kwa kumfuata. Unjue neno lake, ndugu zangu. Unapomshinda kwa nini mwanadamu? Sababu naua, sababu nasumbua, sababu najaribu, si kitu kwa Bwana wa mbinguni. Unawekewa akiba mbaya. Wewe nawe hata maisha ya kufa si kitu kwa kujitawala. Utawala wa shetani una mwisho, lakini neno la Mungu halitaisha kamwe. Hata ufanye namna zote, jipandishe, luka kama ndege, funga wenzako wote, funga neno la Mungu. Tutaendelea na neno. Unafunga watu si kwa kufunga Mungu. Mungu anakuona. Maneno unafanya ni mbaya, na tutaona ubaya wako, watafunga kitu. Waliotenda zamani walijulikana, na hata walio kama wimbo tunapoimba leo, wimbo wa sasa hapa tunasikia hapa, Bwana wetu ni mshindi na sisi tutashinda. Kwa jina la Bwana tutashinda. Fungua mambo yote Bwana, na uachilie wafanye. Si kitu ndugu zangu, ni chache, ni doko, ni ubatili wa dunia. Dunia lumeshakufa, dunia lumeshaisha, hata utawale lumeshaisha. Maneno si mbali tena kuona mapigo ya wanadamu, kuona kama vile zamani iliyojulikana kwa Nuhu. Nuhu aliambia watu, Bwana akasema ya kwamba Nuhu, ambia watu wangu, Bwana kutatokea mabaya na kutanyesha mvua kubwa, maangamio yataonekana. Watu walikatala Nuhu kama leo. Tuhubiriwe maneno hapa na tuombeane hapa. Ni kweli, wimbo wa kwanza tulipata mafanikio, lakini wa pili hakuna mafanikio hata leo. Watu waombe, wanafungwa. Mnafungwa na nini watu wa Mungu? Omba Bwana wetu wa Yesu aje atushindie majaribu. Na wewe usipoweza wajua ya kwamba jaribu lako halitashindwa, kama ulipoweza kujiumba hautapata teso wala kufa. Uendelee na kufanya ile maneno yako. Maneno ya hapa, mnachukia mtu ama mnachukia Mungu? Kwa nini tufunge mapenzi ya Mungu? Tule chakula cha mwili, sasa cha roho. Kwa nini tusifanikiwe? Tutapata nini? Bya mwekwibi to olyano betu. Tola bya mtema. Bya ati amulo anya chile mbubembe. Wewe ni nani wa leo? Wenzako ameshatembea bunchi Kongo. Na byako bibo funge funge maneno ya Mungu. Tutafungia waombe hapa. Ndugu zangu nakwambia, naweza toa, sitatoa, lakini laana ni kwako. Sababu unachukua vya kwako. Tuseme nini? Hatutasema kitu. Tutakuona tu. Na wewe ajibu kazi la Mungu. Mungu amesema, ona hekalo langu. Mwenye haribu hekalu langu na jaribu hekalu langu, nami nitamjaribu. Bado yajaribiwa. Si kwa kujaribiwa utajuta. Na kama tumeshaambiwa ya kwamba huyu huyu ndio mjaribu, na kama mimi nishamfunga kwa mapenzi yangu, we mwanadamu utafungua, utapata shida, hata hospitali hutaweza kupona. Nendeni huko na huko utapata matibabu. Sababu unachezea Mungu. Hapa si pa mchezo, ni panani? Waomba naweza jenga mkutano kama huo, wala kama nyumba kama hii isiyo ya mapenzi ya Mungu. Wewe unaelekeza mawazo yako wapi mpaka vita kupiganisha wenzako? Acheni nayo mambo, fungue fungue mambo zetu. Si sababu ya kufukuza watu na pewa na Mungu fukuza. Kaa na mambo yako, si mbali. Utapata kweli kweli mapigo haya. Vitajulikana, si mbali. Ese yawa, ese yawa. Tusalila inalubunga lusunza tumo. Bomi boso oya. Omanye bomi boso oya. Nalembe akongo tashilo tashi yamanga eseta yakoni. Gobendanga sengole mufungachi amu. Toyolola nankotano taushi bonga. Homo bonga. Kwako hautaweza kubonga, lakini kwa wenzako wanajalishwa. Bwana asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amena.
Mambo yako si ya kushindwa Mungu wetu. Mjinga mpotevu ule mtembelea mbali. Ataona anaweza kujua ya kwamba inawashinda. Sio kushinda wewe. Unapewa mamlaka makukanyaka nyoka inge zote. Kwa ufalme wa Mungu tutashinda.
Bwana tuhurumie sana, na Bwana kazi zake siendelee kama vile kadiri yafunguliwa. Amen, amen. Amen, amen. Si mwanadamu kufunga mapenzi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante, niombe tunyamaze. Tukielewa tunakaribia muda wa mahitaji yetu kama kawaida Yordani, na tusiwe na mazoea Yordani, tukielewa kwamba masaa ambayo tayari Mungu amesema, ila kwamba mambo mengine kwako yatakuwa kama vile yanapita. Uke sisi hivi tunasonga na mambo yake ambayo Mungu ametuandalia. Kwa hiyo niombe tukusanye mawazo yetu sisi wote hapa madhabahuni ili tuweze kuyaombea mahitaji yetu haya matatu ambayo nataka tuyataje mara moja na tuombee kama vile tukayataja. Sawa. Hitaji letu la kwanza ambalo tutakwenda kuombea sisi, tutakwenda kuombea huduma hii hapa Yordani. Kwa hiyo si huduma rudi nyuma, kwamba ni huduma songa mbele, kwamba Mungu asaidie huduma yake isonge mbele, maana inapigwa vita katika mambo mengi sana, tusiwe sisi wanadamu. Basi kwa neema yake Mungu sisi hapa anatupa nguvu, anatuwezesha. Kwa hiyo wewe utaombea juu ya huduma hii hapa Yordani, mtu wa kwanza huyo. Na mtu wa pili atakwenda kuombea wapagani wote duniani. Sijasema Afrika tu, nasema tutaombea wapagani wote Afrika, dunia mzima, wasiomjua huyo Yesu, wasiomjua huyo Mungu, wamjue na kuelewa kwamba yeye ni nani. Huyo ni mtu wetu wa pili atakayeombea hitaji hilo la pili. Pia kuna hitaji letu la tatu kwa mtu wa tatu. Mtu huyo wa tatu atakwenda kuombea hitaji la nchi yetu ya Kongo. Mungu atie usalama na amani katika nchi hiyo pamoja na nchi zinginezo za maziwa makuu, tukikumbuka na nchi zinginezo pamoja na dunia mzima, tukielewa na hapa Tanzania tuliopo. Mungu atupe amani. Tunahitaji sisi, tunahitaji amani. Kwa hiyo huyo ni mtu wa tatu. Basi ngoja tuingie ili sisi tupate kuombea mahitaji. Basi niombe katika hitaji hili hapa la utangulizi katika huduma iliyopo mahali hapa, atakwenda kuombea mtumishi wa Mungu Ndume Maserafe, na hitaji letu hilo hapo la tatu, la pili, sorry. Basi tuelewe kwamba atakwenda kusimama mtumishi wa Mungu Mhubiri Asawa, na hitaji la tatu katika ambayo tumetaja hapa, atakwenda kuombea mtumishi wa Mungu Lwebola. Niombe hivyo tunavyotaja na ndivyo tutakavyoenda kuombea ya mahitaji yetu. Asante. Niachie basi mmoja baada ya mwingine ukurasa wako kwa sehemu yako, kama vile Roho Mtakatifu wa Bwana atakavyo kuongoza wewe. Asante. Na karibu mmoja baada ya mwingine, tukiwa kimya sisi wote.
Baba, katika jina lako Yesu mtakatifu, tunazidi kusema asante na shukrani kwa neema yako. Hakika Mungu, wewe ni ajabu, acha tuseme asante. Muda na wakati kama na huu, naja nikilisogeza hitaji la huduma hii iliyopo mahali hapa katika vitanga vya mikono yako. Ninaijua na kuitambua huduma hii vilivyo vyema, ninaielewa Yesu Kristo. Baba, tuombe uzidi kusimamia huduma yako, maana wapo wengi wasiopenda mafanikio ya huduma hii, wasiopenda kuendelea kwa huduma hii iliyoko mahali Hapa Baba, uje peke yako, uje usimamie huduma hii, uje utukuke ndani ya huduma hii, uje udhihirike kati ya huduma hii, yaliyo mapenzi yako yazidi kutendeka ndani ya huduma hii, na kila mipango ile mwovu ibilisi na majeshi yake ipate kushindwa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba baraka na neema yako zidi kuisimamia huduma hii, pasipo kumsahau mama yetu Godlive mtu wa Ombe mbeba maono. Baba, umwezeshe, umshindanie, umpiganie, umfunike na damu yako, na kila majaribu yanapoinuka yashindwe katika jina la Yesu, na kila vita vinavyopiganishwa vishindwe na virejee katika jina la Yesu. Asante kwa maana naamini Baba, baraka na neema yako itakwenda kuambatana naye kupitia utukufu wa jina lako. Pia walinde watumishi wako katika ibada la siku ya leo, upate kuonekana na kuheshimika katika mkutano wa siku ya leo. Yale mapenzi yako yatendeke ndani ya mkutano wa siku ya leo, kusudi lako likafanyike katika ibada la siku ya leo, mapenzi yako yakatimilike katika ibada la siku ya leo. Asante kwa naamini Baba, baraka na neema yako ya ajabu itazidi kuambatana nasi, ni katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Twakocha mwana wa moo uli ubanda na bito byose mumano mango na bikyanga bituli mbile ta ole wetoswakele ole obe abecha otochakulela lono lusuku tubalele mbale bahola mbino byanya lumbaka bamanga betu bakalula mena babochiwa bao bange babochiwa balwachi alakini betu tu ele makala shi eta mwami twashakanyecha balwachi ba mitema bale mese yose mwingine mabe mabo obaiki abecha obaiki epembwe wikelele malwachi bamoyo lwala kila wa omo ete lake bana babele basatu basambela lakini atendechi ali amu mwene ombe bibo twa obocha mano machi enibo otomwe ndo mwachobe cha mwikolo chilonda mitema ya chimina ya inda kelo na olya nkoma wa mwito obobe na bosasa bwasha otuswakechi nibo mwami twa okocha lombaka obe ewikyolonda mitema ya bato ya chimina mieko ya bato ya chimina bomto bwa mto bwa chimina nibo mieko emwenyata lakini bomto tabula yo bwashio yetakana mabe na mikengi yetu etumuchumbya mese yose nibo ngela chile manga mwami miambechi yasambele manga bamu ambebo bale manga abecha nibo londa ekyo mitema yaiyalakela mbosasa londa ekyo mitema yaiyalakela maholo mwami twakanya lomba kao olonda mitema yose ekyo ya obakana ele ya manga ya bulelela mitema engele mbyomba bya maombi enge abecha ele mamonga na makanisa mwene ombe nibo toso ena obe mishi tomanye obe ombe yana bene bene walo wela lomba kalwale mwene ombe nibo toto yalobe china balanga nsenge balo obombo esusanyu yobe abecho twakana obe mwene ombe yetakana na mishinga na mikenye nibo busuku tumomone tuoba tumomone atole lwenge busuku twamone aholo ekyo yose mwami ele mikendi yasa oswakele boyakani bwaeta bosobe anya mwene ombe boendi boloke boecha mwami buchimbi nibo mikengi yabula manga na mitema ele manga manga emu eta bobe bwasha oswakecha twakanya nibo abecha toshile elele yobe mitema yobalela oelo wanda mango mose na bichanga byose nibole amakala mabotende chilwilo ndami ya chimina endeleye nabo endele amuchunge neto ose mwene ombe ole uemutumi ela byasona ose ola oyachiminena alembe nabo soka leli ocha nebo mwami wetu Yesu Kristo olonda mitema yetu na otole yo mapema chi jina la Yesu tolomba. Amen.
Wala alobe ululungu shimwene batu mbumba wa iseni ikulu na byose bilemo. Mwami ulituuma tunati twa isi abete andakano abete iombwe tole mbele yobe mangute mano e mwami lumbaka lwiseka lumbaka lwa itu isi ya Kongo na ila isi ya Kongo wikeyo ni ubakano elemo na byotentile na bachi ulu cha witu lumbaka lwa ila isi akini mano mangu bintu tuli mu yako tuli mu kyumbibwa lumbaka bange bato bangame ila isi misawe tule Mungu ya miweti tata Tulimulila umtema bikyanga bitole mwela ubino bibuka bya misawo. Emwami wangena chile manga abecha abaeche nanganguchi. Abecha andakano watenjile niwe ila ise tuangameyo. Nona chibwela chobenga nguchi na ndoma niwe wone. Seto mwana ombole mwikolo betina lekanyibwe byo onda kibichelele. Obe bwami buchwanwa balanga nsenge. Amwami witu. Tuli mwisemba niwe tata. Bala bato bose ba ongibwa lumbaka lwi ombwe la Kongo imtema nemwe. Yenili muna niwe baimane lumbaka lwa ona tenda takyokalu. Baisraeli balomona mi obakano eno na tososo to. Lakini bikyangi baluimanya baluimana balobolwa ni moya boseni mya amakara manachi. Kino lumbaka lwa uibelela balutumia mya amakara manachi na momi masato. Tata betubange tatwa onda tuibelele. Wela kabila la Isakari limanele ngeleche bato tolaki totendire ubanda na ele to isi. Na mpaka ochelecha yose yote ndire mpaka ela isi. Naona ochelecha bilya biwembea byashi chelela. Mpaka lwa na otenda ino ya kwanza ta ena chelela, ino ya sato ta ena chelela, ya kwanza ta ena chelela. Ino ya anache ta ena chelela, ya abele ta ena chelela. Mwami tuli mwisemba niwe chobenda kano achibe bwasi na ukeleleli twikecha nukelele tonyatela nukelele toatelecha tobe batu bana mbele abo bebusho lumbakalwa watenda mangomo shichwe ala wolo wala lwenge ta ule bato bolela bato bokone bato amone om ala tai shieta misawe tuli mungwa ndeni kachile tulemo mwami tatona tamani itenda tonalila mwami wetu tuli mwisemba ni mtona wabo na ila iswalo tuweyo ise ekyole boi na mata ekyole mbolea na iswe chanona i elia bilya mamanga tabike tuli muzika nose na tembo abe oya musumu lakini tatwike kama niwe tuli na ese na bubasha na makala na mnako wabulilela utokangule mato utobyole utuateleche tuimane toto eleube otendele ito otwikeche osache chowe fungulu umbaka lwi ombwe eto isi Sayuni ele mumeremeta itibilya maua mali mumeremeta mangomosi makusuka nacho mwakole tata lumbaka lwene liliuna nichele chale lobe abaeti naona bibo uita ina china la Yesu ubilo abatu bamyelo faona bibi alelwe. Amen.